Bwana, mimi naitwa Nixon Bon, hii ni all the way kutokea hapa Singapore, Singida wanapaita hivyo wenyewe. Kubwa zaidi ni kile ambacho kinaenda kutokea nukta chache kutoka hivi sasa, ni kilele cha ile Singida Big Day. Jambo kubwa kwa wana Singida ni timu yao ya Singida, na hapa yuko mwana Singida na mwenye timu yake ya Singida Fountain Gate. Kiongozi wa ligi
Thank you. Fresh kabisa.
Bwana, kipi kimekusukuma kuja kujitokeza hapa mapema kabisa kushuhudia burudani ya leo? Tutazame kule wanaotutazama.
Nashukuru sana kwa maandalizi haya yote. Tunaishukuru sana Singida kwa hichi kilichokifanya, kwa hii hatua iliyofikia mpaka kuingia shirikisho. Yaani tumefikia pazuri sana. Na isitoshe tunazidi kuombea timu yetu zaidi kupambana zaidi na zaidi. Tuzidi kufika mbali zaidi. Yaani kikubwa wachezaji watume wafanye kile kilichowaleta, umeona?
Yes, hii ni mara yako ya ngapi kuhudhuria kwenye tamasha kubwa hili la Singida?
Matamasha yote nahudhuria. Kwa kuwa mimi ni mwana Singida, naipenda Singida Big Star. Kwa hiyo sana.
Na ni shabiki kweli, yani kindakindaki wa Singida Fountain Gate.
Yeah, naweza nikasema hivyo.
Bwana, mimi nataka kidogo unitajie nyota ambao unawakubali zaidi ndani ya Singida. Mimi najua Singida ina wachezaji wakubwa, ndio maana inaitwa Singida Fountain Gate, ikiwa na nyota wakubwa kweli kweli. Lakini naomba uniambie wewe wachezaji angalau watano ambao una shauku kubwa ya kwenda kuwaona wakifanya poa msimu unaofuata.
Wachezaji tunao wazuri kweli kwa Singida. Yaani wachezaji kuna Bruno Gomez, kiungo mzuri sana yani. Sawa, yani
Brazilian.
Hasa kuna mwingine tena yani. Yaani Kazadi.
Francis Kazadi kutoka Kongo.
Yule Kongomani yule. Anaujua sana yule. Yaani Meddie Kagere hatuwezi kumsahau, Mkongo.
Meddie Kagere Terminator, mzee wa kufumba jicho moja.
Hatuwezi kumsahau. Mchezaji mzuri sana. Yaani kwa kweli kwa Singida kwa usajili wa namna huu tena wale jinsi wanavyoongeza wachezaji wengine imara. Kwa hiyo natumaini watafanya vizuri na zaidi na zaidi yani.
Katika sajili mpya zilizoingia, nyota yupi ambaye anakukosha zaidi au umevutiwa naye zaidi, au una shauku kubwa ya kusikia usajili wa nyota yupi ambaye bado hajatambulishwa?
Yaani siwezi sema, yani nimeweka ndani ya moyo wangu mpaka pale nitapowashuhudia, pale ndo nitapata kusema.
Ndio. Basi Singida inanoga namna hiyo, wenye Singida yao ndo kama hivi wanakwambia wanasubiri jambo liweze kusimama mahala pake hapo baadaye. Lakini kubwa zaidi, kwa nini sio Simba na Yanga ukachagua Singida?
Sawa, ni kweli, ila timu ya nyumbani. Alafu na isitoshe Singida naipenda sana, timu iko vizuri na inafanya vizuri, inajitahidi sana, wanajituma wachezaji. Sawa bwana. Kwa hiyo mapenzi sana kwa Singida.
Yes, na mapenzi ya dhati kweli na Singida.
Yeah.
Namna hiyo. Sasa tunaenda kufanya jambo moja. Kuelekea msimu unaokuja, tumeshuhudia Singida msimu uliomalizika ikimaliza ndani ya top 4. Shauku yako ni kuiona Singida msimu unaofuata ikiwa kwenye nafasi ipi zaidi au ikiachieve nini kwa msimu unaofuata?
Kwa huu msimu unaofuata natumaini mpaka sasa tumeshajipanga vyema na tumejiandaa na mechi zote zilizo mbele yetu. Na tumaini tutatoboa na tutafanikiwa kile kilichotupanga. Yaani na amani na tuko shirikisho na tutafanya vizuri, tutatoka shirikisho tutaenda klabu bingwa. Natumaini hayo yote yatawezekana tu.
Bwana, mimi nikushukuru sana. Kwa majina wanakutambua kama nani?
Yaani kwa jina wanaitwa Saidi Kasim.
Bwana Saidi nilikuwa naye hapa na ni kama hivyo ambavyo umeweza kumsikia, yeye chama lake ni Singida. Yaani kuna timu kubwa nyingi, lakini Singida ndio timu ya nyumbani, Singida ndio timu kubwa hapa na Tanzania, Singida ndio timu ambayo yeye ameona ni sahihi na eneo salama kwake yeye kuweza kuweka mapenzi yake ya soka. Mimi naitwa Nixon Boni, hii ni Ayoma TV. Asante sana kwa wewe ambaye unatenga time yako kushuhudia kile ambacho huwa tunakuandalia na kukuletea, hususan kutokea hapa Singida, wenyewe akiweka kwenye mabano Singapore. Asante.